Sheikh Sufiani, tunazungumza mengi kuhusiana na masuala ya maadili, lakini tunaona nyakati hizi na nyakati zilizopita kuna tofauti kwenye swala la utandawazi na kukua kwa teknolojia. Nini hasara za kukua kwa teknolojia, lakini vile vile utazungumzia faida za kukua kwa teknolojia katika nafasi ya kumkuza mtoto na katika nafasi ya maadili katika familia, lakini pia katika jamii.
Asante sana, asante sana. Kwa kusema ule kweli, wakati uliopita watu walikuwa na maadili mazuri sana kabla ya sayansi na teknolojia. Watu walikuwa, mfano tuchukulie katika masala hata ya mavazi, walikuwa hawako katika hali ambayo hivi sasa hivi vijana tunawaona vijana wa kiume, vijana wa kike wameharibika. Unaweza ukakuta mtu anavaa suruali, mwanamme anavaa suruali anasema katakei, suruali inaonekana, chupi inaonekana, wakati hii tunaita ni nguo ya ndani. Unaona, hii ni nguo ya ndani, haitakiwi kuonekana. Lakini pia maadili ya dada zetu, inawezekana mtu anakwenda hata sehemu ya ibada, ndio sehemu hapa sasa ni tukufu hiyo, lakini kavaa kiguo cha ajabu, naona mapaja yote yako wazi, unaona hajatakiwa lifichikane. Lakini wazee wetu waliotangulia hawakuwa hivyo. Enzi za baba wa taifa mwanzoni mwanzoni huko, na waziri mkuu ambaye alikuwa ni nani huyu Mfaume Kawawa, wote wamekwenda mbele ya haki hawa, walisimamia maadili hayo. Kuna kipindi ilikuwa mtu akivaa hata suruali anaingiza na chupa ile ili aweze kupata nafasi ya kuivaa. So, wakasema mtu atakayefanya hivi tutadili naye, tutaweza kusimamia.
Ehe,
Na kweli wakasimamia. Serikali kama serikali ikiamua kusimamia inasimamia. Sasa huu utandawazi umepewa uhuru wa kupita kiasi. Television si haramu, naona, lakini uharamu wake si ubaya, ubaya wake ni matumizi yanayotumiwa. Saa nyingine inawezekana kuna vitu ambavyo vinaonyeshwa kwa muda ambao si hata wa usiku mkubwa, unaonyeshwa mapema sana. Zamani ilikuwa mtu huwezi kumuona mtu akabusiana na jamaa yake, tunasema mpenzi wake, lakini si mpenzi si mpenzi, kwa sababu mpenzi ni yule kitu na mkewe ndio mpenzi.
Aha.
Kwa sababu maadili ya dini, kwa maana maadili ya dini, mpenzi wako ni mke wako, mpenzi wako na mmeo, si vinginevyo.
Ehe. Na si vinginevyo.
Unanielewa? Sasa leo tayari wanafanya vitu na watongozana, wanatongozana hata barabarani, lakini Mtume akasema haya itakuja kuondoka, kwamba mwanamke alikuwa anaweza akamkuta wanaume wamesimama pale, mwanamke anapitia pembezoni kabisa, anafikiria nitapitaje pale. Sasa leo inawezekana daana watu wamekaa pale wanaume, yeye kavaa nguo za ajabu ajabu na akapita pale. Inawezekana hata wewe na ushehe wako au na uchungaji wako ukapigwa bumping, unaona, pigwa kikumbo, mtu anapita, ah, ni mwanamke kweli? Haya, imeondolewa. Sasa chombo hiki ni kizuri, lakini je, watu wanakitumiaje? Simu watu wanazitumiaje? Sasa tayari mtoto, hata mtoto mdogo leo unaweza ukamkuta anafanya maovu njiani. Katoto kadogo unakuta kamekaa na katoto kadogo kenzake, huyu yuko juu, huyu yuko. Sasa wametoa wapi hao? Zamani ilikuwa hayapo haya. Kwa hiyo utandawazi imekuwa ni sababu pia watoto sana, jamii pia sangine kuharibika, lakini utandawazi pia vile vile ni sehemu moja ya mafunzo makubwa sana. Angalia masuala ya tamthilia haya yanaleta mafunzo mazuri. Inawezekana michezo saa nyingine michezo inayoonyeshwa inafundisha jamii. Kwa hiyo inategemea tutatumia vipi. Tukitumia vizuri, basi teknolojia itatutoa mahala kutupeleka mahala pazuri. Tukiitumia vibaya, basi tutakuwa tutaharibikiwa.
Viongozi wa dini mna ushawishi mkubwa kwa waumini wenu.
Yeah.
Nini nafasi yenu katika swala zima la kuhakikisha maadili yanatunzwa hasa katika nyakati hizi?
Yeah. Kwa kusema ukweli, napenda kukuambia Bi Ana, dada Ana, kwamba inatakiwa serikali kuishauri serikali, kuishawishi serikali kwamba wawaangalie sana viongozi wa dini. Viongozi wa dini wawacheki sana. Kila kiongozi ana muono wake. Kuna viongozi wa dini wa upande wa Kiislamu, viongozi wa dini wa upande wa Kikristo. Kila mtu ana muono wake.
Na dini kwa sababu ni nasaha, saa nyingine inatokea kipindi kiongozi wa dini naye anatoa nasaha hata kwa kiongozi wa nchi. Ni haki sasa hata kiongozi wa nchi au viongozi wa nchi nao waone kwa nini kiongozi wa dini huyu anasema hivi. Wakishaona hivyo, kama kweli kuna makosa yarekebishwe. Ikiwa viongozi wa dini wataangaliwa, makusudi yangu ni nini? Ikiwa viongozi wa dini watajaliwa, watathaminiwa katika nchi, hawataangaliwa kwa jicho baya, wakaangaliwa kwa uzuri, basi vituo vya polisi kule, wale wakuu wa vituo watasinzia usingizi, kwa sababu viongozi wa dini wanadili na roho. Kwa hiyo unapoitengeneza roho, ukija ukimwambia wewe usivae katakei, kwa sababu unamuudhi Mungu, unawaudhi pia watu wenye maadili mazuri. Kwa hiyo yeye atavaa vizuri kwa sababu tumetengeneza. Wewe usiibe, usidhulumu, usile rushwa, usichukue rushwa, usitoe rushwa, kwa sababu umemtengeneza moyo. Anajua kabisa Mungu anakataza rushwa pia, kwa sababu mimi kama ni haki yangu halafu mtu anakuja kuinunua, nitachukia kama vile mimi ninavyonunua haki ya mtu mwingine. Kwa hiyo sisi viongozi wa dini kuna haja kubwa hata serikali kutuona ni watu muhimu sana, na bila kushirikiana na serikali basi hatuwezi, serikali peke yake haiwezi kufika, kwa sababu serikali ni watu na watu ndio sisi. Kwa mantiki hiyo, viongozi wa dini wasimame imara, mashehe wasimame imara kanisani, msikitini, wachungaji wasimame imara makanisani, kusimamia maadili yalikuwa mema. Inawezekana mtu akaja akawa hana tabia nzuri anayoifanya huko na watu wakamuona ni mzuri, basi wazungumzie mada inayohusiana na jambo hilo bila hata kumtaja yule, na kama ikiwezekana basi amuite azungumze naye, bwana, wewe unakuja msikitini, unakuja kanisani, alhamdulillah, lakini badilika vile unavyokuwa msikitini, basi unatakiwa uwe tabia hii iwe mpaka nje kule. Na ikiwa hata kiongozi wetu wa nchi amekosea kama na amekwenda kinyume, tunatakiwa kumfuata mashehe, wachungaji, tuzungumze naye kwa njia iliyokuwa nzuri. Sisi tuko hivi na hivi na hivi, na yeye pia atukubali kwamba hawa ni mojawapo ya watu wangu ambao watanisaidia pia kuwa serikali yangu iwe na maadili mazuri, lakini pia raia wangu wawe na maadili mazuri.
Tukiangalia kwa sababu tunapozungumzia maadili ni mada pana, inahusisha familia lakini pia inahusisha taifa. Maadili kwa viongozi, kwa mfano viongozi wakubwa kabisa wa taifa, tumeona siku hizi kuna matatizo mengi, kuna masuala ya rushwa, kuna masuala ya ubadhirifu wa pesa ambazo pengine zimeelekezwa kwenye miradi fulani ya maendeleo hazitumiki huko. Tukirejea tutakuja kuzungumzia hili maadili katika ngazi kubwa kama ngazi ya taifa, ngazi ya viongozi wa umma, unayazungumziaje? Lakini kwanza tupate habari za michezo na burudani na Asha Haji. Kumbuka mtazamaji, hii ni Jambo Tanzania na tuko sote mpaka saa 2 kamili za asubuhi.